Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه
an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
annahu kana idha qama ila as-salati qala
أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال:
wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض
ila qawlihi minal muslimin
إلى قوله من المسلمين.
Allahumma antal maliku la ilaha illa ant
اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت،
anta rabbi wa ana abduka
أنت ربي وأنا عبدك، إلى آخره.
ila akhirih. Rawahu Muslimun.
رواه مسلم.
Wa fi riwayatin lahu
وفي رواية له:
inna dhalika fi salati al-laili.
إن ذلك في صلاة
Amesemaje?
أن ذلك في صلاة الليل.
Kwangu ni inna dhalika. Ala kulli hal ni tofauti katika mambo ya irabu. Kwa nini inakuja inna na nini inakuja anna? Wakati gani inakuwa anna, wakati gani inakuwa inna? Ni masala ya watu wa lugha hayo. Hapa sio sehemu yake. Imepokewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, Allah muiradhi, ar-Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, naye amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana idha qama ila salati, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposimama kutaka kuswali, qala, kusema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Alikuwa akisema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposimama kwenye swala. Maana yake baada ya takbiratul ihram tu Allahu akbar, anaanza wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin mpaka mwisho. Baada ya hapo ndio analeta a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka anamaliza surati al-Fatiha. Baada ya hapo analeta sura nyingine kama ambavyo tutaona huko mbele. Katika riwaya hii anasema kwamba baada ya kusema hiyo wajjahtu mpaka mwisho, alafu anasema Allahumma anta limaliku, ewe Allah wewe ndio mfalme, la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, anta rabbi, wewe ndiyo mola wangu mlezi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Anasema maneno haya mpaka mwisho ya maneno haya ni marefu haya. Anta rabbi wa ana abduka dhalamtu nafsi wa i'taraftu bidhambi, nimeidhulumu nafsi yangu na nimekiri makosa yangu. Faghfir li dhunubi, na kuomba unisamehe dhambi zangu jamia zote. Innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, kwani hakuna asamehe dhambi isipokuwa ni wewe. Wahdini li ahsani al-akhlaqi, na naomba uniongoze katika tabia zilizo njema. La yahdi li ahsaniha, hakunapo anaongoza katika tabia njema illa anta, isipokuwa wewe. Wasfuru anni sayiaha, na kuomba unikinge na kuniepusha na makosa ya nafsi yangu. La yasrifu anni sayiaha illa anta, hakuna atakayenikinga na makosa ya nafsi yangu isipokuwa wewe. Labbaika wa saadait, nimekuitika na nimekufuata. Wal khair kulluhu fi yadaik, na khairi zote ziko mikononi mwako. Washarri laisa ilaika, na shari haiegemezwi kwako. Ana bika wa ilaika, mimi nakuamini wewe na nategemea kwako wewe. Tabarakta, umekuwa na kheri nyingi ewe Allah. Wa taalaita, na umekuwa mtukufu.
Astaghfiruka wa atubu ilaika, ninakuomba msamaha na natubia kwako. Mpaka akifika hapa sasa anaendelea na mambo mengine. Lakini mpokezi wa hadithi hii anasema inna dhalika fi salati laili, hayo alikuwa akiyasema katika swala za usiku zaidi, lakini kwenye swala ambazo si maalum katika kiamu laili, swala nyingine hizi ilikuwa naishilia tu ile wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati mpaka mwisho, aongeze mambo mengine huku Allahumma anta almalik la ilaha illa anta mpaka mwisho. Umeeleweka hadithi eh? Naam. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanatolewa faida na hadithi hii, mashru'iyatu istiftahi sala, sheria ya kuifungua swala, bihadha dua, kwa dua hii, wastihbabuhu fi salati laili, na kupendekezwa zaidi katika swala za usiku.